Kuna baadhi ya watu katika jamii yetu wanapenda sana ngono na kuhisi kwamba wao hawawezi kujizuia, lakini ukweli tatizo la kupenda ngono linatibika. Lakini kwanza lazima tujue hilo tatizo likoje. Kitaalam tunaliita hypersexuality. Utajijuaje kama una hiyo changamoto ya kupenda ngono ambayo si ya kawaida, yani hypersexuality? Jambo la mwanzo, inability to control. Unakuwa huwezi kujidhibiti. Unapopata matamanio lazima ufanye tendo hilo. Pili, kuna kitu tunaita compulsivity. Manake nini? Manake unaweza ukafanya ngono asubuhi, lakini ikifika mchana ukahisi kama hujafanya kitu na ukataka ufanye tena. La tatu, kuna kitu tunaita impulsivity. Impulsivity manake ni ile mwanamume anafanya tendo la ndoa lakini hafiki ile sexual satisfaction, haridhiki, hatosheki na hafiki kilele. Kwa hiyo atamaliza na mmoja, hajamaliza akatafuta na mwanamke mwingine na mwingine na mwingine, kwa sababu ya ugumu yeye kufika kileleni. Lakini vile vile kuna na ile obsession. Obsession kila kati katika akili yake mtu anafikiria ngono. Kwa hiyo akimwona mwanamke anamtamani, akiona kitu, picha za ngono kwenye simu yake, mazungumzo yake. Na mwisho kabisa addictions. Kuna baadhi ya watu wasipofanya tendo hilo basi wanapata tabu, anaweza hata wakabaka, hata wakatembea na wanyama. Kwa hiyo hiyo ni shida. Nikupe tu taarifa njema, tatizo hilo linatibika. Ukenda kwa wataalamu wa psychiatry, yani magonjwa ya akili, na wanasaikolojia wanakusaidia. Moja, inatumika njia inaitwa CBT, yani Cognitive Behavioral Therapy, au nyingine tunatumia psychodynamic. Unatazama historia yako, makuzi yako kipindi cha adolescence na ukasaidiwa. Lakini pia wanaweza kutumia mood stabilizer, ni dawa maalum ambazo za kupunguza ile mihemko, lakini vile vile unaweza kutumia antidepressant. Onana na daktari kwa masuala ya afya ya akili, anaweza akakusaidia.